Na kwa hospitali yetu ya rufaa ya mkoa tumepokea takribani bilioni 7 ambazo zimeenda kwenye miradi mbalimbali, na hii miradi yote ni ya kimkakati. Kwa ujumla wake inaboresha huduma za afya kwa wananchi watakaofika katika hospitali yetu ya rufaa. Katika hizo bilioni 7 kuna ujenzi wa majengo matatu. Mojawapo ni jengo la wagonjwa wa nje OPD lenye ghorofa moja. Kuna jengo la mionzi, huduma za mionzi radiology, lakini pia kuna nyumba ya mtumishi. Lakini pia tunao ukarabati wa majengo mawili au vyumba viwili, kimoja ni kwa ajili ya ICU na cha pili ni kwa ajili ya telemedicine. Pamoja na hayo ya ujenzi pamoja na ukarabati, tunao ununuzi wa vifaa tiba ambavyo vitaboresha utoaji wa huduma katika wagonjwa watakaofika ndani ya hospitali yetu. Kwa mfano, tulikuwa na chumba cha ICU ambacho kilikuwa na vitanda vitatu, lakini pia hakikuwa na vifaa tiba ambavyo ni vya kisasa. Lakini baada ya ukarabati wa ICU, sasa hivi chumba kile kina uwezo wa kuwa na vitanda 12 na vyote vina vifaa tiba vikiwemo cardiac monitor pamoja na ventilator. Mgonjwa akifika katika mazingira hayo, tuna uhakika kwamba huduma atakayoipata ni bora na uwezekano wa kuokoa maisha yake ni mkubwa. Lakini tunacho chumba cha telemedicine ambacho kimekarabatiwa na kimeshawekewa vifaa tiba, na hii itatusaidia kwa wagonjwa ambao watahitaji kutibiwa katika hospitali zetu za kanda na taifa kuweza kuanza kupata matibabu wakiwa bado wako hapa, kwa maana kwamba katika tiba mtandao tutawasiliana na madaktari bobezi walioko katika hizo hospitali zetu kubwa, na wao watatupatia maelekezo ya jinsi tunavyoweza kuanza na matibabu yaliyo katika ubingwa bobezi. Tunalo jengo la radiology kama nilivyosema, ambamo patafungwa mashine mbili mpya kabisa na za kisasa. Moja ni CT scan na ya pili ni digital x-ray. Mashine hizi zimeshawasili na zipo katika lile jengo na ufungaji umeshaanza. Sasa hivi tuko kwenye hatua za mwisho za ukamilishaji wa ufungwaji wa mashine hizi, huduma zitaanza kutolewa. Kwa hiyo nina imani kwamba ndani ya muda mfupi ujao tutaanza kutoa huduma za CT scan ndani ya mkoa wa Ruvuma, na hii itakuwa ni CT scan ya kwanza kabisa ndani ya mkoa.
Naitwa Dr. Godlove Mbwanji, mkurugenzi mtendaji wa hospitali ya rufaa ya Kanda Mbeya. Leo tarehe 1 mwezi wa 3 mwaka 2023, mimi pamoja na viongozi wenzangu na wataalamu kutoka hospitali ya rufaa ya Kanda Mbeya, furaha yetu ni kwamba tumekuta miradi yote hii imefika hatua nzuri kabisa, na kwamba siku si nyingi tunatarajia kwamba mfano CT scan itaanza kutoa huduma na hivyo kuwawezesha wananchi wa mkoa wa Ruvuma kuondokana na ile adha ambao walikuwa nayo muda mrefu wa kusafiri umbali mrefu kwenda kupata matibabu na hasa huduma za vipimo kama CT scan. Lakini pia uboreshaji mkubwa katika wodi ya wagonjwa wa magonjwa ya dharura na ajali, yani EMD. Tumeona vifaa vya kisasa hapa vikiendelea kutumika kwa ajili ya kutoa huduma. Jambo hili ni jambo la kupongezwa na kutoa shukrani nyingi sana kwa serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa sababu ya uwezeshaji huu ambapo sasa inatoa uhakika wa tiba na matibabu kwa ajili ya wananchi wa mkoa wa Ruvuma, hivyo kuhakikishia afya bora, lakini pia kuepukana na gharama kubwa za matibabu hasa zile ambazo walikuwa wanazifuata nje ya mkoa.
Kabla ya hapo tulikuwa na kitengo cha OPD ambacho kilikuwa kina uwezo wa kuhudumia wagonjwa wachache, lakini pia hata staff au wahudumu walikuwa wachache, kwa maana kwamba mgonjwa alikuwa na uwezo wa kusubiri kwa muda mrefu kabla ya kupata huduma. Lakini baada ya huduma hii ya idara hii ya magonjwa ya dharura kuimarika, sasa tunaweza tukapokea wagonjwa wengi kwa mara moja ambao wanahitaji huduma za dharura, ambao wale wagonjwa mahututi, na akapata huduma ndani ya dakika 5, tukagundua tatizo lake ni lipi na anaweza akapata definitive treatment. Baada ya hapo akiwa stabilized anakwenda wodini. Jengo hili limekamilika, tunaona kwamba kuna resuscitation rooms kwa wagonjwa wale wanaohitaji huduma za dharura baada ya kutoka pale mapokezi, lakini pia kuna upande wa pili kuna treatment rooms ambao wanaenda wagonjwa wale wa kawaida ambao hawahitaji huduma za dharura, nao pia wanaona kwa upande ule kule, nao baada ya kupata matibabu wanaweza wakalazwa au wakarudishwa nyumbani.
Kwa majina mimi naitwa Mwalimu Cyrus Komba, mwalimu mstaafu. Kwa kweli huduma hii tumeiona ni nzuri, inatusaidia kwa sababu Uwezo wa watu wote kwenda Dar es Salaam kurudi ilikuwa ni ngumu kwa vipato vya kawaida. Kwa hiyo kwa kuleta huduma hii imetusaidia, watu wengi watapata na matibabu kwa haraka na watapata nafuu na kuendelea na kazi. Tunaishukuru serikali kwa kufanya hivyo. Kweli hata hapa nimeuliza hivi naanzia wapi kwenye hili jengo jipya? Maana ni jengo la kisasa ambalo halikuwepo kwa kipindi chote ambacho mimi nilikuwa nafanya kazi katika manispaa hii. Naona wamejitahidi, wamefanya maboresho mazuri.
Asante sana.